My dear friend, sasa hii nayo nimepata imeharibika. Unaona hiyo imeharibika, tunatupa sasa. Hakunanga kitu ingine. Wewe ukipata iko na vitu fani fani, my friend, hiyo unatupa. Kwa sababu gani? Ya uzembe ya kukula. Haifai kuharibika kama unakula venye inatakiwa. Juu ikichacha, ipatie wiki moja ukuwa umemaliza, haitakuwa imeharibika. But ukiona unakula slow slow ama unasahau kukula kama mimi, iweke kwa fridge juu already ishachacha. Sasa hapa ndio mambo baya, hapa ndio mambo farm, mambo fiam, ishakuwa muratina. Sasa unakunywa kijiko moja unasikia jumbe nipeleke kwangu jumbe, unasikia ni kama uko geji, uko maji, uko kiriurio mbaya, yani imechacha ile mzuri. Sasa hii inaenda kupatana na mabakteria wabaya na ilete wale wazuri. Kamechacha mpaka nikasema haka wacha nikaeke kwa fridge kasiharibike. Kina venye mananasi huku Gulf ni expensive my friend, hata nilikununua mbuzi me uanze kulisha kufuga mananasi moja ni kambuzi kamoja katena kakwetu kangundo. So guys, nika michachisho yangu ndio hiyo, si umeona carrots na hiyo red cabbage ile hiyo moja juu imeharibika, tukaenda kwa ile ingine, na kesho tutaanza kutengeneza hiyo ingine, na sasa nitaanza kuzikula haraka haraka. Na papai usisahau, tunaendelea kukula. So guys, hii ndio famasi yangu. Unaona kikuu hapo. Mwanamke bila kikuu ni nani? Hai, mwanamke wa dawa. Ushaiona mwanamke wa dawa ana kikuu? Ana kikuu. We, acha hizo. We, unasemanga we ni mtabibu. We, hey, we unajua dawa na una kikuu, na hiyo ndio inakuta iwe haki we. So hii ni nini yetu? Hiyo ni hibiscus tulichanganyisha na gooseberry, najua mnakumbuka, wachaneni na kukumanga hizo. Alafu hii ni tunataka kumake hiyo moringa na combination ya hibiscus na vitu zingine nyingi. Wenye mliona hiyo video, wenye mkuona mnaweza rudi nyuma kidogo. Guys, hivi ndio tumeanza ku reverse uzee yetu. Siku hizi naendanga kwa choo na pupu vizuri kama mtoto mdogo. Ngozi yangu alhamdulillah imeanza kukua vizuri. Hata ukiangalia video zangu zenye zina filter na usiniroge, niangalie, utaona tofauti ya jana na leo. Subscribe, hit notification, tuendelee kuwa pamoja.